Mambo kwema?
Yes, mambo. Kwema.
Umekuja umepoa sana. Umetoka wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Ah, nyumbani ndo mnanong'ona hivyo?
Amna.
Eh.
Okay, niko sawa. Sema tu siko poa poa kidogo kiafya, lakini tutaenda sawa ina.
Kiafya afya ndo Kiswahili cha wapi?
Kiafya afya.
Eh.
Naumwa umwa bwana.
Ah, unauma. Sasa ungesema unauma. Eh, bwana niko na Tresha bwana, tunapiga story, tunashare mawili matatu. Kwanza tuingia mwaka jana tujaonana eh?
Ndio.
Ah, okay. Za tangia mwaka jana.
Ni nzuri za kwako.
Unahema sana. Pressure imekuwa kubwa sana kwenye muziki.
Kwenye mziki pressure ipo.
Mhm.
Kwenye mziki pressure ipo, lakini fresh tunaenda nao.
Imekuwa kubwa sana. Mo fresh tunaenda naye.
Mm.
Kinyonge sana. Kwa nini?
Hakuna kwa nini.
Mm.
Hakuna kwa nini. Ni hali halisi.
Hali halisi.
Yeah.
Kiaje?
Kama ulivyosema pressure kwenye mziki imekuwa kubwa. Ni kweli ni kubwa.
Mm.
Lakini tunaenda nao.
Oh. Nilikuwa nasikiza interview ya Diamond Platnumz leo.
Ndio.
Anasema kibongobongo hana msanii wa kufananishwa naye. Ukimfananisha naye ni kama unamkosea heshima.
Mm.
Is it true?
Nafikiri ndio. Kwa mimi naona ni sawa.
Kwa nini?
Kuna hatua ambao wameshapiga tayari, ambao wengine bado hawajafika.
Mm. Okay.
Tunatakiwa kufika hatua tukubali. Kweli kuna vitu wamewazidi wasanii wengi wa Tanzania.
Oh yeah. Ni kweli Diamond anastahili kugombania tuzo kwa sasa hivi?
Upande wa kupambania tuzo nafikiri anastahili, hastahili ni maamuzi yake.
Mm. Kwa maamuzi, kwa wewe unavyoona, anastahili kugombania tuzo za Tanzania?
Anastahili pia ndio.
Mm.
Kwa nini Tanzania? Anastahili kwa sababu anakuambia nini? Diamond ni wa kwetu hata kama yupo international.
Yeah.
So kwa hata akipambania tuzo za hapa ndani sio makosa, ila ni yeye maamuzi yake apambanie au asipambanie. Na hakuna shida hata asipopambania.
Wewe ni miongoni mwa wasanii ambao mlienda kusajili ngoma zenu pale COSOTA.
Hapana, mimi sijasajili bado.
Kwa nini hujasajili? Na tayari una kazi nyingi.
Niko kwenye process, nafikiri nitafanya hivyo.
Mlabao ushakupita tayari kwa mwaka jana.
Acha unipite tu, hakuna namna, kwa sababu naona nitajisajili, naona bado nafasi yangu ya kuanza kuhangaikia hivyo vitu bado.
Mm. Wasanii wa kike wanakata sana tamaa kwenye muziki. Kwa sababu gani?
Sio wa kike tu, hata wa kiume wanakata tamaa.
Mm.
Wapo wa kike, wapo wa kiume, lakini nikiwa kama mtoto wa kike naweza nikazungumzia watoto wa kike kwa niaba.
Mm.
Changamoto, labda changamoto zinawazidi. Changamoto zinawazidi kwa sababu mtoto wa kike na wa kiume changamoto zipo wote, lakini tofauti.
Okay. Oh yeah. Tresha hajaenda Dodoma bwana.
Sijaenda ndio.
Kwa nini? Tresha alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanauzia sana matamasha kipindi cha nyuma. For this time around naona tamasha imekuwa siku mbili alafu zote Tresha hajaenda. Amekuwa Dar es Salaam tu.
Sijapata nafasi. Ningepata nafasi nisingeichezea.
Mm. Nafasi zinakujaje zile?
Nafasi.
Mm.
Unaweza kuitaka afu unasema inakujaje? Kama Serengeti inakujaje?
Mm. Kama Serengeti yani vile.
Wajaniona. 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 Wangeniona nafikiri ningekuwepo na ningefurahi pia.
Ina maana sababu mojawapo ya kuto kusajili kazi zako ndio maana hujaonekana.
Sio wote waliosajili wameenda. Kuna wengine wamesajili na hawajaenda.
Kweli? Kweli?
Ndio.
Nani huyo mmoja wapo?
Achana nayo.
Aliyesajili alafu hajabahatika kwenda huko. Ni nani huyo?
Kwa sababu show hazijaisha.
Mm.
Itajitokeza nyingine, watu wengine wataenda. Unadhani Tanzania ina wasanii 250 tu?
Mm.
Hapana, tuko wengi sana.
Wako wengi sana eh? Oh.
Kwa ukikosa nafasi hata kama umesajiliwa usijali, zinakuja show nyingine.
Mwaka umeanza, tuko mwezi wa tatu sasa hivi. Mipango yako iko vipi?
Nataka 2022 niongeze juhudi zaidi. Niongeze juhudi zaidi niangalie je, 2022 nao utakuwa ni mwaka wangu au sio mwaka wangu tena, ila nataka niongeze juhudi zaidi.
Oh yeah. Okay. Oh.
Yeah.
Sawa, mwaka wangu lakini wimbo wa Harmonize.
Yeah.
Sasa sijui kwa upande wako umekaaje. Mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Ukiwa unataka kutoa kazi zako, kuna stage ngapi ambazo unakuwa unazipitia?
Nikiwa nataka kutoa kazi zangu.
Una ngoma lipo studio limekamilika lakini nataka niliachie hivi. Kuna vitu gani ambavyo unaviangalia?
Kitu cha kwanza kabisa nasikiliza mimi kama mimi zaidi ya mara moja, zaidi ya siku moja. Kujiridhisha kwamba nimeridhika mimi binafsi.
Mhm.
Baada ya hapo nina baadhi ya watu wangu mimi nawaamini.
Mm.
Kwa lazima pia niipitishe. Jamani, he, mnaonaje hiyo? Mnaonaje? Kwa nategemea kati ya watu wangu watano hawezi wakafanana mawazo. Nikiona mawazo mengi yameenda kwa upande wangu, naona kumbe nilichowaza ni sahihi. Nikiona mawazo mengi yametoka nje ya wazo langu, basi na tabia ya kucrash kutengeneza kitu kingine.
Oho. Bwana, tuna crash tunaweza kitu kingine. Sawa, wazo zuri pia. Big 10.